Mimi Ukraine niko Kharkov. Kiukweli sisi kwangu mimi na wengine ambao ni Watanzania wenzangu tuko katikati ya mji. Sasa tunakuwa tukisikia tu hiyo milipuko, lakini kiuhalisia hali iko salama na tumeshapewa miongozo kwamba tutulie ndani, tusitembee, na nchi kama ilivyotangaza imetangaza hali ya dharura. Kwa hiyo tumekaa ndani tunasubiri miongozo.
Unajisikia uko salama?
Kiukweli kwa sasa naweza nikasema niko salama, lakini kuna hali ya kupanic. Lazima kama binadamu hali ya kupanic iwepo.
Mnasikia nini mkiwa ndani?
Lakini
Huko nje nini kinasikika?
kweli tunasikia kwa mbali milipuko ambayo hatujui ni kama ndio kweli ya mapigano hiyo au ni milipuko gani, lakini si milipuko ya kawaida, ni milipuko mikubwa.
Vipi kuhusu shughuli za kila siku? Wewe mwenyewe shughuli zako unafanyaje?
Shughuli za kila siku, mimi ni daktari mwanafunzi ambaye nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma kuwa daktari bingwa mbobezi katika magonjwa ya upumuaji. Sasa kwa leo kiukweli hatujaweza kwa sababu mara nyingi huwa naenda hospitali kama darasa langu, lakini leo tumepewa kidogo kuambiwa kwamba tusiweze kwenda. Kwa hiyo shughuli nyingi na wanafunzi wengine wa vyuo vingine wameambiwa wasiende, wabaki nyumbani, watulie, wakae maeneo ambayo yanaweza kuwa ni salama.
Vipi kuhusu mamlaka kutoka nchini Tanzania na ama ubalozi wa Tanzania umewapa maelekezo yoyote na hatua za kufuata?
Tunashukuru sana ubalozi wa Tanzania uliopo Sweden. Kiukweli umekuwa ukiwasiliana sana na viongozi walioko hapa na wametupa maelekezo, na kweli kuna hata kabla ya kuanza kusikia hii milipuko siku tuseme wiki mbili wiki tatu nyuma tulikuwa tumepewa fomu kwa ajili ya kujirejista kujulikana Watanzania tuko wangapi, lakini kiukweli msaada ni mkubwa. Yaani niseme tu kwamba ukaribu wetu wa ubalozi ambao unatupa taarifa ambazo pia nadhani zinatoka kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, naamini kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunapewa maelekezo mazuri na maelekezo ambayo tunaambiwa tukae pamoja na tusitoke nje. Nadhani tutakuwa tunapewa maelekezo hadi muda utakavyokuwa unakwenda.